Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Hapa ni asubuhi, tumekula breakfast, karibu inaenda, tuko shughuli, ni mapema tulifanya, watoto wako shule. Tumeamka, tuko wazima, tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Guys, nimekuwa nawaza vitu mingi kufanya nini online. Unajua ukisha trend, uzuri kitu mzuri ukisha trend ama ukuwe celeb, ukijaribu kufungua kitu ama biashara huwa inafanya nini? Huwa inaenda vizuri nini. Najua kuna watu wako US hapa huwa wanawatch, wananiwatch video zangu. Sasa nilikuwa naomba sana, niko nafikiria kufanya kitu, sijui unajua lazima ufikirie siku kitu ingine ya maisha tu, kufanya kitu yenye inaweza enda. Time ingine nakumbuka nini Biblia, ati kila mtu atakula kwa nini, hiyo ndio nakumbukanga kila wakati, kila wakati. Ati ategemeaye mwanadamu hufa nini, hufa masikini. Sasa kila mtu atakula kwa jasho yake. Tunajaribu tujikaze na Baba Jimmy, tukazane maisha yetu, tujitume, tujishughulike maisha yetu sisi wenyewe. Mungu atupiganie. Lakini tunaweka Mungu mbele, mbele kwanza. Ukijaribu ufikirie ufanye vitu kwa akili zako mwenyewe huwezi faulu. Inafaa uweke Mungu kwanza. Tunajaribu, ndio tumeanza, tuseme Baba Jimmy amekuja Kenya akiwa miaka 12, ameishi Kenya hivyo kazi, unajua Kenya yeye haezi ajiriwa nini, amekaa huko akiwa mpaka tuseme sasa maisha yake real final, kwanza tu maisha sasa yake kabisa tu yenyewe ya kujiendelesha kimaisha, saa ni hapa hivi US. Sasa mimi naye nataka nijaribu kidogo, tusaidiane, tusaidiane kiasi. Mungu akipenda kila kitu iende sawa. Napenda nimsaidie, sipendi aumie peke yake. Sasa hiyo ni mzuri, nataka nimsaidie kiasi. Bora Mungu atuongoze na atupee hekima ya kila kitu. Na kila kitu yenye tunajaribu kushika ikuwe sawa. Hiyo ndio nataka sana. Nataka kila kitu yenye tunajaribu kufanya na Baba Jimmy ikuwe sawa kabisa. Najua tumefika akili, huwezi fika tu mahali akili ifunguke, unajua tuseme nini, Kenya tuliishi, tukuwa tunafikiria, tukuwa tunaishi tu, lakini hatukuwahi kuwa tuna plan tu vitu maisha serious nini. Lakini inafika time saa zingine tuna discuss, tunataka Mungu atusaidie kwa kila kitu tufanye. Juu inafaa lazima mwanadamu ukuwe na akili ya kushughulikia maisha yako, kufanya nini, kujitegemea mwenyewe. Nafaa saa zingine unatia bidii, bora uweke Mungu kwanza mbele. Na tusiweka akili mpaka ikuje tuumie. Saa zingine unajua ukikosa kitu ama ukue chini, hauna vitu unahitaji yenye unataka upati, unapata inakupea stress nini. Tusifanye vitu kwa tamaa, hiyo sana, tusifanye vitu kwa tamaa. Hiyo ndio sitaki tufanye vitu kwa tamaa, nataka tufanye kitu. Tukifanya kitu tuweke Mungu kwanza mbele na mawazo yetu na kitu yoyote tunafikiria kufanya, yani kujiendelesha kimaisha yetu, maisha ya kawaida hapa duniani. Tunataka kila kitu tufanye kwa kumweka Mungu mbele kwanza, na tutafurahi zaidi tuweke Mungu, tumtegemee Mungu kila kitu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu tegemeo. Unajua nimekuwa nikikaa kama 1 year nikiomba sana, nikajua oh Mungu, unajua ulitufanya tukajulikana, na kujulikana si ati ilikuwa tu kwa sababu ya sisi tulifanya kitu ndio watu wakatujua, ilipitia kwako. Sasa Mungu nataka tukae tusettle, tukifikisha 1 year utupee hatua ingine ya maisha. Unajua tumeishi hapa, tunajaribu sana kujituma kwa vitu, lakini nataka niombe Mungu nijaribu tena kitu ingine mpya. Mungu anisaidie. Sasa watu mnaweza niombea, watu wengine mnipea advice ya vitu. Najaribu, hata nimepost TikTok na nimeona Mungu anatenda, kwa sababu wakati na post naona watu wengi, kuna watu wanajitolea, wengine wanataka kunisupport. Mama Jimmy unaweza kusaidia kusupport ili uendeleze hiyo biashara vizuri nini. Sasa nashukuru sana kwa watu wengine, kwa sababu kweli watu wako na upendo. Kuna watu wamesema watanisupport hii mwezi, watu chache kadhaa, si mbaya, nashukuru sana. Mungu awabariki. Haya, kando na hiyo ni Mungu tu, kila kitu kuweka Mungu mbele kwanza. Hiyo biashara nasukuma nini, tunasaidiana na mtu fulani, lakini hataki nimseme, lakini Nasaidiana na yeye, alafu nafikiri sasa mwenyewe, unajua saa hii tuko nyumba haina space ile yenye naweza fanya hiyo vitu mwenyewe. Saa hii tunasaidiana, yeye anafanya, mimi tunasaidiana kuuza wote. Iko sawa, si mbaya nini. Naona watu wengi, niko na imani sana Mungu atatenda. Juu kama juzi nilikuwa, unajua mwanzo tuliongea tu, alafu juzi nikafeel tu ni kama nikaanza kuomba nikiuliza Mungu, kama Mungu unataka tuende hatua ingine ya vitu ambayo itatusaidia kimaisha. Nikaanza kuomba asubuhi, niliamka nikaanza kuweka wimbo, nikaanza kuomba, nikauliza Mungu, Mungu nataka unipe njia. Kama unataka nifungue business na unataka iende, Mungu sasa tenda, ni wewe tu unajua. Na nikakaa baada ya muda nikaanza kufeel tu Roho Mtakatifu, nikaanza kufeel, nikaanza kujituma, nikaanza kutoa, nikaonyesha sasa nilikuwa na kama kuna watu wametaka mambo na kubraid nywele, unajua hizo mimi najua pia. Na unajua nilikuwa na watch video zingine za watu, watu wanasema wana braid hapa vibaya, unaweza pata mtu wa braid, yani unajua ukijua tu kidogo ya kuzungusha. Nikaona oh, nikiona video nini, nikiona mtu amebraid nywele na kama $180 na style amebraid, nikasema hii simple tu na wana nini hivi, nikashangaa, nikasema kumbe nikifanya naweza naye saidia. Sasa najaribu kufanya vitu mingi at least nikibalance. Unajua vitu ya kuuza online hiyo unaweza kuwa tu nayo kwa nyumba, kufanyia kwa nyumba, alafu unaweza kuwa tu unatumia watu hivyo. Hiyo sio ngumu, unaweza bado spend time na watoto. Kitu ya maana nataka, sitaki kuacha watoto, nataka at least nikuwe karibu na watoto wangu, niwachunge mwenyewe, nilee. Mimi napenda mwenyewe nishughulike na mzigo yangu kabisa. Sipendi kupea watu mzigo yangu. Kando na hiyo nini, kando na hiyo mambo na venye nimewaambia hivyo, nafikiria, unajua nimekaa 1 year, nikaona kama hii vitu inafanya najulikana nini, watu wananijua wengi. Kuna app hapa ya US inaitwa Lemon8. Nilifungua tu hiyo app kidogo na nilipata watu wengi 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 hivi wa US. Nikaona oh, kumbe kama naweza pata watu hivyo, na sio app ya Afrika, ni ya hapa tu US peke yake. Nikaona oh, nikipata watu hivyo wa US wengi, kumaanisha hata nikifungua kitu ya kufanya ya kuuza nini, naweza pata watu wenye wa kunisupport. Na kweli nilipost video hiyo, hata nilipost Facebook nayo. Na Facebook yangu nimefungua juzi ndio imemaliza 3 weeks, iko karibu 9000 followers. Alafu kando na hiyo video ndio nimepata views mingi sana Facebook kushinda video zangu zote. Watoto wanataka kuongea na mimi, watoto wanarudi wanataka kuongea na mimi. Sasa nilikuwa naambia watu, nilikuwa nafikiria vitu maisha tu, saa zingine unajua inafaa kufikiria. Ndio unaweza sema nini, ninajaribu. Unajua ukishapata hiyo, ukifanya time, saa zingine time nyingine inakuwa free. Alafu naona hiyo style ya kufanya hiyo, naweza fanya video pia. Bado ni iko upande, hata hiyo nini nafanya inaitwa ni mambo na ukuta, wall decoration. Nitawaonyesha mapiece. Siku moja nataka nifanye video ya hiyo. Hizo vitu zinakuja, nitawaonyesha video hiyo vitu venye inakaa nini, nikiwaonyesha mapicha, nitatoa video nayo niwaonyeshe. Alafu kuna ya meza, sijui kama umetembea hoteli wanawekanga hii moja ya meza inaitwa ya table decoration ya meza pia. Hiyo nayo niko nayo na ni supu kabisa. Sasa nilikuwa nataka hata sijui nafikiri hivi kwa video nijaribu kuweka picha. Najaribu kufikiria vitu kufanya, na nimeona kwa sababu nimewahi jaribu, kuna mtu nimejaribu kumsaidia, nijaribu kumadvertise kitu fulani na kuongea na watu, na huyo mtu alifurahi sana. Hata kuna mwenye alikuwa anauza chai ikaenda vizuri. Sasa kumaanisha nikianza na kumaanisha na nimweke Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa kabisa. Alafu ni kikaa kwa nyumba hata nikilea watoto at least na tusaidiane na Baba Jimmy, tufikirie kitu ingine next kwa maisha yetu. Hivyo hata yenye tunaweza saidia kimaisha baadaye, hivyo na kujiendelesha kimaisha. Bora tuweke Mungu mbele kwanza. Vitu nafikiria polepole, ndio tumefika, ndio tumeanza, tuseme hapa ndio tumeanza maisha sasa ya ukweli kabisa, ukweli. Kenya ilikuwa tunaishi tu, lakini hapa ndio tumeanza maisha ya ukweli, ukweli, ukweli kabisa yenye inafaa sasa wenyewe tujitume, Tujishughulikie wenyewe, tukazane kabisa kimaisha. Hiyo ndio yetu sasa imefanya nini? Imefika mahali petu, na tunaomba Mungu atuongoze kwa kila kitu. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu tangu tukuja hapa Mungu amekuwa anatupigania kwa kila kitu, tujawahi kosa, tujawahi tuseme, tujawahi ndio saa zingine tunakuwako chini kidogo, lakini unajua ile chini tu hata umekosa kabisa, sasa hakuna hauwezi nunua kitu, yani kupungukiwa kidogo, lakini Mungu bado huwa anatupigania, bado tunapata. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu, lakini yani tu ni ile akili mawazo imekuja ikafunguka, ni jaribu kufanya hatua ingine. Juu unajua hiyo kazi mwanzo roho ilikuwa nusu nusu kuweka tu, lakini sasa saa hii nilifeel tu kweli ni Mungu anataka nifanye hii kitu, na nilikuwa naomba Mungu sana. Na nikafungua Facebook, na Facebook hiyo venye niliweka hivi, nika muda hivyo nishangaa siku mbili ama mbili niliweka kama leo, kesho yake ilikuwa zaidi karibu 5000 views. Likes ilikuwa zaidi ya 500. Nikashangaa we, na nimefungua juzi nikasema zingine video zingine haziendi hivyo. Yaani hiyo ndio video ya kwanza imeenda sana. Sema kweli ni kama, na nafikiri hiyo siku ndio nilikuwa nimeomba asubuhi, mpaka nilikuwa nina feel tu kweli Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yangu, anataka nifanye hii kitu. Yaani niliona tu Mungu anataka nifanye. Na hiyo siku ndio niliona kweli Mungu anatenda. Juu nimekuwa nayo nataka na post kiasi, lakini haikuwa tu ati ile serious, lakini nilikuwa naomba Mungu. Na nilikuwa natembea na rafiki yangu, kuna rafiki yangu hapa nimejuana na yeye muda TikTok, lakini kuna time imefika tukamtembelea. Na amenipea idea mingi, tukidiscuss vitu nini ya maisha hivyo. Sasa nikaona kweli Mungu anataka tufanye hiyo kitu, lakini kwa sio wezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote itawezekana. Acha tujikaze, tuweke Mungu mbele kwanza, atusaidie maisha yetu na tumuweke kwa kila jambo. Tukifanya kwa akili yetu hatutaweza kabisa. Acha tujaribu, tukiweka Mungu mbele kwanza, kila kitu itakuwa sawa. Sasa nyinyi mniombee, kama kuna watu nini, shida mimi sina email. Kuna watu hapa wa US, mnaweza comment tu, mkicomment nitakujibu, ama unaweza comment hapo niambie kuje ni vitu gani. Niko najaribu kuchukua, niko na line mbili, nitachukua line moja ikuwe ya business, alafu nitafungua line moja ikuwe ya business hivyo. Alafu kuna vitu, kuna watu wametaka niwaundie vitu, kuna natengeneza roses flower, kuna mwenye nimeundia siku moja alitaka, kuna mwenye aliniuliza ni juzi jana niambia ni tengeneze rose flower, hata aliona nikitengeneza juu nilishare link pia hiyo alitaka. Sasa najaribu kutengeneza special na naweza nunua kitu niweke ndani, then naweza mtumia, ama kama hayuko mbali nimpelekee. Juu najua hiyo alifurahi ati hizo zinaweza dumu, sio kama hiyo ya maji inaharibika haraka. Juu najua watu wanapenda ile real, lakini ya real ati inaharibika, anataka aweke mahali ati naweza mix colors. Sasa hiyo nayo iko sawa, nimefurahi, Mungu ametenda na ni kama anafungua. Acha tumweke mbele kwanza kwa kila kitu asimame. Bye.